Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nataka tujifunze kwa muda mfupi sana somo ambalo linasema maombi. Sema maombi. Maombi ya mtu ambaye anaomba mwenyewe kwa imani yana nguvu sana kuliko maombi ya kuombewa, kwa sababu maombi ya kuombewa unapewa msaada, huduma ya kwanza. Sema amina. Kwenye mengine hayataondoka kwako mpaka wewe mwenyewe uchukua hatua ya kuomba. Ndio maana kanisa la leo limelemaa, ni kanisa tegemezi. Hata wachungaji na baadhi ya watu wengine wamegundua sasa, wanawauzia watu vitambaa na maji na mafuta, kwa sababu watu wengi kabla ya kuokoka walizoea uganga, walizoea uganga wa kienyeji, walizoea wanapoenda kwa waganga lazima wapewe hirizi. Sasa leo hirizi zimeingia makanisani. My friend, pale Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini tuchukulie ile jambo la kwanza kwamba ili upewe lazima uombe. Haleluya! Kuna mambo mengine hata ukiombewa hutaona matokeo yake, hutaona majibu yake mpaka mwenyewe usimame uombe. Kuna vifungo vingine havitaondoka kwenye maisha yako, kuna rada zingine hazitaondoka kwenye maisha yako, kuna mapepo mengine hayataondoka kwenye maisha yako, kuna magonjwa mengine hayataondoka kwenye maisha yako mpaka wewe usimame uombe, mpaka wewe usimame mwite Bwana. Bwana anataka sikia sauti yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechoka kusikia sauti za watu wengine wakikuombea. Mungu anataka asikie sauti yako. Umependa kupitia kwenye carry-off. Mungu anataka uende moja kwa moja. Biblia inasema wakati wa Agano la Kale liliwekwa pazia ambalo liliweza kututenga, kwamba ni mtu peke yake mmoja aliweza kutuombea kwa Baba ambaye alikuwa ni kuhani. Lakini Agano Jipya, Yesu alipokufa, Biblia inasema pazia likaondolewa, giza likaondolewa, kila mmoja anaruhusiwa kwenda mbele za Bwana. Chapia Yesu makofi kwa sababu naelewa. Haleluya! So Mungu anataka uende peke yako. Kuna umasikini ulionao, hautaondoka kwa umasikini mpaka ufunge na uombe. Biblia inasema namna hii, haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Watu wengi mnaogopa maombi, na ndio maana ukiangalia Wakristo wengi wako mwilini, wanatembea wako mwilini. Kwa sababu gani? Hawafungi na kuomba, wanakalia kwenda kwa manabii kuchukua mafuta na maji. Mimi sipingi habari ya manabii wala sipingi hayo wanayokwenda kufanya, kwa sababu wao wanajua ni nani aliwaita. Lakini mimi Mungu wangu aliyeniita anakataa habari ya mafuta na maji, anakataa habari ya vitambaa, anasema njoni kwangu ninyi msumbukao, anasema njoo tusemezane. Haleluya! Anasema njoo tusemezane. Dhambi zako japokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kuliko sufi. Ukienda mbele za Bwana, hata kama kuna laana kiasi gani, hata kama kuna mikosi kiasi gani, hata kama kuna wachungaji, kuna labda pengine wachawi walijikusanya wakasema huyu lazima afe. Ukienda mbele za Bwana, Mungu atawatawanya. Ndio ile katika Isaya anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana kinyume chako, Mungu anasema wataanguka kwa ajili yako, watapigwa kwa ajili yako, wataangamizwa kwa ajili yako, kwa sababu umeenda mbele za Bwana. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. So Mungu anataka uende wewe, sio bali kuombeombewa kila saa unasuguliwa kichwa. No. Ni kweli kuna wakati mchungaji wako anapaswa kuombea. Hata leo baada ya mahubiri kuna watu utawaombea, lakini kuna vingine vinatakiwa uende peke yako. Kitabu cha Mathayo 17:14.
Nao walipoufikia mkutano,
Nao walipofikia mkutano,
mtu mmoja akamjia,
mtu mmoja akamwijia Akapiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa sababu ana kifafa.
Akisema, Bwana, mrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya.
Huyu mtu ameteswa vibaya. Kuna watu wako hapa wameteswa vibaya, una mateso mabaya wewe. Kuna watu wanaishi maisha mabaya, wameteswa. Kuna watu mimba kila kidogo mimba zinaharibika. Kuna watu kila ukijaribu kufanya biashara inakufa. Kuna watu hawalali usiku, wanateswa kwenye ndoto. Kuna watu maisha yao yameharibika. Kuna watu wamefungwa na minyororo kwamba wasiolewe. Endelea.
Maana mara nyingi huanguka motoni
Maana mara nyingi huyu mtu anaanguka motoni, mara nyingi majini.
na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi,
Nikamleta kwa wanafunzi, na hiyo ndiyo shida ya leo. Wakristo wetu hawana nguvu ya Mungu, ni wategemezi, hawana nguvu ya Mungu. Unakuta mtu ameokoka na kuna mahali anasali na mchungaji wake yupo, anatangaza maombi, anakwepa, na akisikia mahali kuna nabii anauza maji, wanakimbia kwenda huko. Kizazi kilichopotoka kimeoza, kizazi ambacho hakina nguvu ya Mungu ndani. Endelea.
nikamleta mbele ya wanafunzi wako
Nikamleta. Kwa mfano, mtu anakuja anasema, mchungaji Kichere, nikafika pale mtoto wangu alikuwa na mapepo, nikamleta kwa washirika wako, lakini washirika wako wakashindwa kutoa pepo. Kwa nini usitoe pepo? Biblia inasema habari ya kutoa pepo ni ahadi ya kila mtu aliyemwamini Yesu. Haijalishi umeokoka, hata wale tulioongoza sana toba leo, wakikutana mtu mwenye pepo, kemea kwa jina la Yesu, toka, pepo litaondoka, kwa sababu yuko Mungu tayari ndani yako. Tatizo la kawaida kabisa, mtu analipa gharama mamilioni na kanisani kwake anatoa sadaka shilingi 100, analipa gharama mamilioni, anaenda Nigeria, anaenda wapi kutafuta nabii? Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ongeza makofi kwa Yesu. Endelea.
wasiweze kumponya.
Wasiweze kumponya.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi na hiyo ndicho kilio cha Yesu kwa watu, kwa washirika. Watu hawana imani. Kimwambia mtu afunge na kuomba, anasema nitakufa. Katika Biblia kuna maombi yameelekezwa. Kiukweli maombi ya Mkristo tunaruhusiwa kufunga siku ngapi? 3 kavu. Hizo zingine labda Mungu aseme na wewe. Unanielewa? Lakini maombi mazuri ambayo yana shida siku ngapi? 3 kavu. Hayo mengine unashauriwa unywe maji, unywe juisi, pata chakula kidogo. Kwa mfano kuna watu wanasema nataka niombe kama Yesu. Wewe huwezi kufananishwa na Mungu bwana. Huwezi ukaomba kama Yesu. Si ndio? Yesu alifunga siku akiongozwa na Roho. Kama Roho Mtakatifu atakwambia sawa. Lakini kama ni maombi unataka useme na Bwana siku 40, siku 30, siku 21, unaweza ukafanya maombi ya masaa 12, usiku unapata chakula. Ongeza makofi kwa sababu unanielewa. Endelea.
enyi kizazi kisichoamini
Enyi kizazi ambacho hakiamini, kimepotoka kizazi cha leo.
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitakaa pamoja. Yesu anaona watu ambao wameniamini, nimewaambia waje kwangu. Katika Mathayo 11 anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka. Wewe ambao unasumbuka na ugonjwa, unasumbuka na utasa, unasumbuka na umasikini, unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na mapepo, unasumbuliwa na mizimu, unasumbuliwa na madhabahu za kwenu, Yesu anasema njoo, njoo tusemezane. Mbona hauje kwa Yesu? Tukikutangazia Yesu anataka aseme na wewe hutaki. Tumepata shuhuda leo, watu waliopona vidonda vya tumbo. Bwana, nilikuwekea mimi mkono, uliomba mwenyewe na Yesu akafanya. Yesu yuko hapa. Sema amina, sema amina, sema amina. Halo, ndio unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Endelea.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Kwangu.
Mleteni huko kwangu.
Yesu akamkemea pepo,
Yesu akamkemea. Nisikiliza, tega sikio lako na muda mchache
naye akamtoka.
Naye yule pepo akamtoka,
Yule kijana akapona tangu siku saa.
yule kijana akapona tangu. Ndio maana tulioingia kwenye maombi ya siku 3, watu wamepona tangu tulipomaliza maombi mpaka leo wahudumu. Endelea.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
Ninapenda wanafunzi wa Yesu hawakuwa wakaidi. Walipoona wameshindwa kuombea mtu mwenye mapepo yasitoke, mapepo ya kifafa, wakajitenga, wakamfuata mchungaji wao, wakati alikuwa Yesu. Mitume wakaenda kumuuliza Bwana, kulikoni? Mbona sisi hatukuweza? Endelea.
wakasema, mbona sisi hatukuweza?
Mbona sisi hatukuweza kutoa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia, jambo la kwanza, hawakuwa na imani.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mnaweza mkaambia mlima ondoka, ukimwi toria, ukimwi ondoka, kasa ondoka, wakurutumbi kufa, na watakufa kwa jina la Yesu, kwa sababu una imani.
mtauambia mlima huu, ondoka hapa,
Amen. Nilifundishwa wakati fulani habari ya imani ya haradali, nikasema ni imani ambayo inafanyeje? Inakuwa. Ni imani ambayo inakuwa kila siku. Tunatamani kuona uliookoka leo, baada ya miezi mitatu umekuwa sio mtu wa kawaida. Wale wachawi waliokwenda kutesa waanza kusema huyu mtu ni hatari, waanza kusema huyu mtu ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu umewazidi ujanja. Sasa umeokoka mwezi wa kwanza wa pili, bado wakurutumbi wanakukaliaga tu usiku, bado wanakunyigaga tu wakurutumbi, bado unatembea tu unaogopaga Freemason. Ai, ai, ai. Umeokoka wewe, bado unakimbia kutafuta maji ya upako. Haya maji haya wajinga ndio waliwao, si maji haya ya kawaida. Tena ngoja nifungue nini haya, yanamaliza kiu tu, haya na upako. Kiu kimeisha. Kiu kimeisha. Mungu ameumba maji tunywe, sio yana upako ndani. Ongeza makofi wewe. Yesu alisema tuombe. Endelea, malizia.
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
Akamwambia mlima huu ondoka hapo uende kule, na wenyewe utaondoka,
nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana.
wala halitakuweko neno lolote. Kama unadhani kuna shida yote inamshinda Yesu, Yesu amesema halitakuweko neno lolote lolote ambalo halitawezekana kwako ukiomba kwa imani. Halitakuwako jambo lolote, haitakuwepo shida yoyote, halitakuwako tatizo lolote, hautakuwako ugonjwa wowote. Hata kama unaitwa ukimwi utaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama kuna kansa itaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama kuna homa ya ini itaondoka kwa jina la Yesu. Hata kama kuna wachawi wataondoka kwa jina la Yesu. Hayo unashindwa kwa sababu huna imani wewe, una upungufu na imani. Tuendelee, malizia.
Lakini namna
Lakini ona, niangalie sasa. Oho, kuna watu wengi sasa wana imani tayari. Ni kweli una imani, unayo imani. Tuendelee.
hii
Lakini sasa unahitaji una imani, haitoki ila kwa kusali.
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Nisome Biblia ya Kiingereza.
This kind does not go out except by prayer and fasting.
Haya, tafasiri kwa Kiswahili wewe mwenyewe.
Anasema kwamba tafasiri ambayo sio rasmi, kwamba mapepo ya namna hii hayawezi kuondoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Unaelewa? Chapia Yesu makofi. Unajua kwa nini watu wamepona vidonda vya tumbo? Kuna mapepo yanayokula utumbo. Unanielewa? Siku moja nilikuwa nawaambia hapa juzi, kuna bwana mmoja tuliwahi kufungana anaitwa Samuel Ngulini. Alikuwa na uvimbe hapa kwenye mkono hivi. Alikuwa ameshafanywa operation mara ngapi? Wanatoa ule uvimbe lakini unarudi tena. Siku moja mimi nikasikia sauti.
Na yeye akasikia. Ila wewe sikushauri ufunge siku 7 kavu. Ila mimi nilifunga, nilisikia sauti ikiniambia. Unanielewa? Sisi wachungaji tunashauri maombi ya Mkristo mwisho siku ngapi? Yale ya kutokula wala kunywa. Mimi nikasikia sauti. Na akaniambia watu, nimesikia sauti inaomba tufunge siku. Tukafunga. Tukaomba. Tulikuwa na mahitaji kadhaa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Siku ya sita akasikia haja kubwa. Sasa nilikuja haja kubwa natoka hapo makazi zote hujara ugali. Wala ndizi, wala ubwabu, wala wali. Hello? Akasikia haja. Ila anaenda chooni. Anasukuma mzigo, anasikia, mbona mzigo mrefu? Kuna nini? Ila anashika hivi kumbe nyoka. Akataka kukimbia kutoka naye nje. Akagundua rudi tena. Akajichumaa pembeni, akamsukuma ile nyoka akatoka. Yule nyoka alikuwa mkubwa anazidi kidole gumba, nyoka. Na yule nyoka alipotoka alitoka amekufa. Na ule uvumbi ukawa umefanyeje? Umefutika. Kumbe nikagundua kuna magonjwa mengine ni mapepo. Kwa hiyo kumaanisha ile pepo ambalo lilikuwa limekaa pale lilikufa. Maana Mungu, Biblia inasema Mungu huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Halo? Na huwafanya malaika kuwa nini? Pepo. Ndio maana tu shetani tunasema shetani Lucifer, Lucifer, sio nani Lucifer alikuwa malaika. Lakini tunaita nini? Mapepo. Unanielewa mwana wa Mungu? Halo? Unanielewa? Kwa hiyo unapofunga na kuomba katika ulimwengu wa roho, wewe unawaka moto namna hii. Amen. Bila shaka tutafanana naye, tutafanana nani? Na Yesu, tutafanana naye na Roho Mtakatifu, tutafanana na Jehova. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo ukifunga Mungu anaingia kati. Sio wewe tena, ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sio wewe tena unaomba, ni Roho Mtakatifu anaomba aliye ndani yako, ambaye Roho Mtakatifu ni moto. Sema amina. Kwa hiyo wanaokutesa lazima waangamie. Tumalizie kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12.
Bwana linasema
Neno la Mungu linasemaje? Mpe maiki.
muomba Mungu
Nalo kanisa likamwomba Mungu.
kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Usiku ule ule.
Walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza.
Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Sawa.
Akampiga Petero ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi mwake.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Sawa.
Akatoka nje akamfuata.
Tulia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo inaonyesha kwa nini ufunge na kuomba, kwa sababu uko gerezani. Tunamwona hata Petro alipokuwa gerezani. Yaani ujue kwamba kwa nini kanisani Petro akitangaza mambo mimi naogopa. Uko kwenye gereza wewe. Uko kwenye vifungo. Aidha shetani anakutumikisha aidha kwenye zinaa, anakutumikisha kwenye uongo, anakutumikisha kwenye umasikini, anakutumikisha kwenye roho za kukataliwa, anakutumikisha kwenye laana, na anajua ukifunga na kuomba vile vifungo vitakuachia. Ndio maana Petro alipokuwa gerezani alishindwa kufunga na kuomba, alilala tu, ila kanisa likamwombea. Ndio maana sasa wengine tunawaombea. Amen. Amen. Kabla ya kuja Tarime kufungua kanisa, nilikaa mlimani nikakuwa. Kwa hiyo wewe ulikuwa kwenye tumbo langu, nimekuzaa. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa kwenye maombi siku kadhaa na naiombea Tarime. Naomba Mungu, naomba uiokoe Tarime. Naomba Bwana Mungu okoa Tarime. Okoa yule baba, okoa yule kijana, okoa yule mama, Okoa yule binti, Bwana mtoe kwenye gereza, Mungu mkomboe kwa jina la Yesu. Si Biblia inasema katika Isaya 42:22 kwamba watu hao ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka, wamelazwa katika mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamewekwa mahali pa giza, lakini hapana sema irudisha. Kumbe ukisimama kumwambia Mungu rudisha, Mungu atakurudishia. Kuna watu wamefungwa mikono, kila wanachofanya hakifanikiwi. Yaani kuna watu mnatembea ninyi ni matajiri. Ona, na kuna washirikina wasoma nyota, wale washirikina waganga. Akikutana wewe anasema mbona unitajia hapa anatembea kwa miguu. Yaani kama alivyosema katika, kuna watu wana macho katika ulimwengu wa roho, wewe ni bilionea. Lakini ulimwengu wa mwili wewe ni maskini kapuku wa kutupwa. Kwa nini? Hujadai hizo mali zako. Shetani amekufunga na atakukutangazia maombi, anakuambia unajua, kama alivyokuwa anamwambia mtakatifu, unajua wewe umetoka juzi kwenye maombi, kahubiri kama ishaisha. Sasa ukifunga, si ndio utabaki mbaki kabisa, si ndio utakufa. Hello? Sasa shetani anakuambia unajua ukifunga na kuomba, unajua ukiomba huna muda, unajua uko busy, unajua una shamba la kulima. Sasa ukienda kwenye maombi, lile shamba nani atalipalilia, majani yataota. Sasa unajua ukifunga na kuomba, kile kibarua nani atafanya? Hey, anakuwekea mambo mbele mengi. Hataki utoke kwenye gereza. Funguka macho leo katika jina la Yesu. Bwana akufungue macho kwa jina la Yesu. Bwana akufungue macho hata wewe unanitazama sasa kwenye television. Mungu akufungue macho uelewe kwa nini hutaki kuomba. Mwaka na miaka na kati umekaa kanisani kwenye wokovu, una miaka mitatu, una miaka minne, una miaka miwili, una mwaka mmoja, unashindwa kufunga na kuomba. Hata masaa 12 huwezi, hata masaa 24 huwezi. Umetegemea maombi ya kuwekewa tu mikono, unategemea utabiriwe, pokea gari. Tangu umesema amina, gari haijawahi kuja hata siku moja. Pokea ghorofa. Utapokeaje ghorofa wakati wewe ni mfungwa na hujatoka kwenye hilo gereza? Napokea ghorofa mpaka umezeeka na umri zimezeeka, unasubiri kwenda kaburini, mpaka usimame uombe kwa jina la Yesu, utoke kwenye hilo gereza, ndipo utaambiwa pokea ghorofa, utasema amina na ghorofa itakuja. Pokea gari, amina, na gari itakuja. Ongeza makofi kwa Yesu. Kazi ya kuhani ni kuthibitisha juu ya kile mshirika alichoomba kwa Mungu. Sasa nakwambia pokea, ulikuwa unaomba gari, pokea. Amen, napokea na kweli nakuja. Na unasema jamani, nimekuwa na muda fulani nilikuwa na Mungu gari, kweli gari nimepata. Mfungwa aliyoko kwenye gereza na pale Tarime au Ukonga au Segerea, hata sema naendesha gari, hizo ni ndoto. Ataliendeshea wapi? Ataliendeshea wapi gari? Na mdoto na virungu na askari wanamfuata nyuma. Si tunaona Petro alikuwa anaenda katikati ya maskari. Kuna maskari wa kipepo. Ndio maana Paulo anawaonyesha Waefeso sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 10 kwamba vita vyetu ni juu ya falme, juu ya wakuu wa anga, wakuu wa giza na majeshi. Shetani na majeshi ya pepo wabaya. Lengo lake ni kukuua, lengo lake ni kukupatia magonjwa, lengo lake ni kukutumikisha kwenye dhambi, lengo lake ni kukutumikisha kwenye umasikini. Shetani hataki ufanikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Haleluya. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Kuanzia leo usio mwoga wa maombi. Simama mwenyewe, nenda mbele za Bwana. Amen. Na wakati mwingine hasa ukiomba kwa imani, unachukua sadaka unapeleka mbele za Bwana. Peleka kuhani wako, huyo mchungaji anayekulea, peleka kwake. Amen. Simama na Mungu, utamuona Mungu. Mungu yupo. Nawaambia Mungu yupo. Yesu yupo. Roho Mtakatifu yupo. Na kweli Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe unanitazama kwenye televisheni na ulioko hapa. Yesu alikufa akamwaga damu msalabani na akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sehemu nyingine anasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yote. Kwa nini watu waambie ukimwi hauna dawa? Dawa iko kwa Yesu. Njoo kwa Yesu atakuponya, maana alimaliza yote msalabani.
Maana alimaliza yote. Hiyo kansa ulionayo ilete kwa Yesu, itaondoka. Hiyo presha ulionayo ilete kwa Yesu, itaondoka. Hicho kisukari ulichonacho lete kwa Yesu, kitaondoka. Ongeza makofi kwa sababu umepona katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Nisikuchoshe kwa maneno hayo machache, uende na amani ya Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Watoto wako tumekuwa tunakula na kunywa mezani pako. Acha Mungu bariki watoto wako na ukawainue na washe ndani yetu. Mungu, weka roho ya maombi, weka imani ndani yetu katika jina la